Wale watakavyozaa ndivyo na wewe ianze kufuata kitu kama hiki, fedha na dhahabu. Hizi ni fedha na dhahabu. Hii ni dhahabu tena isiyochakachulika, pure gold. Hii ni pure gold. Yaani the way unavyocheki namna hii ndivyo watoto wako na wewe wakadumu kustawi sana. Muwe mna uchumi mzuri. Hapa mtumishi, hebu mtumishi shika basi. Unajua na mtumishi akishika yes, nafuu naye ashike. Ona mama, hii hapa inauzwa bei kali. Gramu ngapi hizo? Kagugo. Wala hapa tutaki tujue. Umeona? Pesa na dhahabu. Mungu anasema pesa na dhahabu ni mali yake. Umeona? Pesa na dhahabu. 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 Umeona? Pesa na dhahabu. Pesa na dhahabu. Humu ndani mimi nawatamkia mkashike pesa. Kila kazi inayoingiza, kila kazi yako ikasababisha ushike pesa na dhahabu. Usiwe ni mtu maskini. Natangaza umaskini na upiga chini. Umaskini sio fungu lako. Fungu lako ni utajiri. Fungu lako ni utajiri. Fungu lako sio umaskini. Na kutoesha kwenye umaskini. Umaskini sio sehemu yako. Kwa maana mtumishi wa Mungu nimeshika mahali hapa pesa na dhahabu. Ndivyo na wewe ukastawi sana katika jina la Yesu Kristo. Kastawi sana, kastawi sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.